Nuru inatumia akili bandia, inachunguza ugonjwa, inampa ushauri mkulima ugonjwa ambaye imeweza kuupata, alafu pia inamshauri mkulima namna kuweza kudhibiti huo ugonjwa, na pia inamuelekeza wapi anaweza kupata mbegu bora safi na salama ambazo zimethibitishwa na TOSCI. Kwa hiyo huko kuna
Na inamshauri juu ya pembejeo gani atumie kupambana na huo ugonjwa.
na ugonjwa, ndio inamshauri atumie. Kwenye huo hatuna pembejeo yoyote zaidi ya kumwambia mkulima atumie mbegu ambayo ni safi iliyothibitishwa.
Kwa hiyo hii imekuwa design only kwa muhogo, hiyo solution.
Kwa sasa tupo kwenye muhogo, tumeenda kwenye mahindi kidogo na zingine zinaendelea kuja, zimetengenezwa lakini bado hatujazitest. Yeah. Kwa mkulima akiwa shambani anaweza akawa na simu yake kama hivi. Hapo inasema CMD, maana yake ni Cassava Mosaic Disease. Tumedesign kwa lugha mbalimbali na lugha ya Kiswahili pia ipo. Kwa kama pia hii ni CMD, tukienda huku juu, hapa huko healthy, kwa pia inamwambia ni healthy. Kwa teknolojia hii inapatikana kwenye Google Play Store. Mtu yeyote mwenye simu ya smartphone ambayo ni Android version anaweza aka-download akawa nayo kwenye simu yake na ni free. Na mkulima akiwa shambani anaweza kuitumia bila internet. Inapokuwa ina scan na data zinaingia kwetu sisi, tunaona namna ambavyo wanafanyia kazi. Kwa hiyo anaweza akaitumia bila internet na some features chache ambazo zitamhitaji aingie kwenye, awe na bando atumie internet.
Tumetengeneza program ya extension officers kuwa trained. Kwa extension officers wanazo hizi simu.
Yeah.
Je, tunaipelekaje hii teknolojia kutumika? Kwa sababu umuhimu wake itakapotumika. Isipotumika inabaki for scientist. Na sasa hivi kwenye COP tulikuja na ile idea ya from the lab to farmer.
Yeah. So maana yake ni kwamba akisha scan hapa mkulima, nyinyi huku kwenye lab hizi data mnazipokea.
Kwenye nani tunazipokea
Mnazipokea. Kwa hiyo unaona mkulima fulani aliyoko sehemu fulani ana hili tatizo.
fulani. Yeah.
Na unaweza kutengeneza na ramani,
Yes.
Yeah.
utaona nani wote waliotumia.
Unaelewa eh?
Wanapotumia inatoa kama taarifa.
Kwa hiyo
Kwa unapata nani?
Natoa taarifa.
sasa I think we will work on that together. Kwa sababu tunawagawia sasa hivi maafisa kilimo tablets wote.
Tablets.
Oh, that is good.
Kwa hiyo I think we need to, ndio maana nimeuliza kwamba hii is restricted kwenye muhogo tu. Kwa hiyo kama we can scale up hii app na tukaweza kupata data za mazao mengine, itakuwa rahisi zaidi kwamba so I think we should work on that.
Eh. Ndio.
Alafu mtafanya na katibu mkuu when the training ya extension officer tutakayoifanya Dodoma mwaka kesho, nadhani itakuwa January or February, maafisa ugani wote 7,000 tunawaleta.
Oh.
Na wote watakuwa na vishikwambi vyao. So I think we will arrange mechanism ya nyinyi kuwepo kwa ajili ya hiyo training, kuangalia namna gani hii app can work, na kwa kipindi hiki basi tuangalie hii app namna gani inaweza kuwa extended to other crops ili iweze kutumika kwa crops zaidi ya moja, mbili, tatu. Sawa?
Agenda 1030. Kilimo ni biashara.